When it was almost fulfilled.
Yaani kwa lugha nyingine wanasema tushamaliza, tumesha. Tunasubiria kutangaza, tunatekeleza alafu tunatangaza kila kitu.
We're still waiting to announce and then fulfill.
Mungu ni Mungu anaitwa Mungu, Mungu anaitwa Bwana wa majeshi.
God is called the Lord of hosts.
Huwa anajitukuza dakika ya mwisho.
He glorifies himself in the last moments.
Farao alikuwa anapambana na Musa mtumishi wa Mungu.
Pharaoh, he battled Moses, the servant of God.
Alafu Mungu ndo anazuia Farao.
And then his plan and his seeds not accomplished.
Milika na taarifa kuna mahali hazijafika, huwa anageuka kuwa adui wa mwenye haki.
And there's the information that is not reached. He turns to be an enemy to the righteous.
Kwa usipomuelewa unaweza ukaamua ukasema Mungu hayupo, Mungu yani amekuwa.
If you don't understand him, you may say God is not there.
Hapana, Mungu anaamua kuwa adui wa mwenye haki, alafu anamtesa mwenye haki
God decides to be an enemy of the righteous. And then he tortures the righteous.
ili adui wa mwenye haki wa mwilini habari yake iendelee kuwa kubwa zaidi.
That the enemy of the righteous in the flesh, his news continues to be great.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu amemtuma mwenyewe Musa, akamwambia Musa.
So God sent Moses himself.